Mungu ni mwema. Mkristo Mkatoliki unapopata bahati ya kwenda kwenye misa takatifu, unatakiwa ufahamu umeenda kwenye sala kuu kuliko sala zote. Yaani sala zote unazoweza kusali, sala kuu kuliko sala zote ni ibada ya misa takatifu. Sasa Mungu ametupa hii nafasi na hii bahati ndugu zangu. Ndio maana ndugu zangu tunasali siku hii ya Jumapili. Sisi hatusali Jumamosi. Tunasali siku hii ya Dominika, siku ya Jumapili, siku ya ufufuko. Hii ni Pasaka ndogo. Tunasali siku tuliokombolewa. Hatusali siku ambayo Mungu alipumzika baada ya kuumba. Tunasali siku ambayo Yesu alifufuka. Ndio siku tuliokombolewa. Leo ndo tuko hapa ndugu zangu. Mama Kanisa anaweka masomo haya mazuri kabisa, akitaka kutufundisha kuhusu ufuasi, akitaka kutufundisha kuhusu utumishi, kuhusu ufuasi. Tutafakari maana ya ufuasi ndugu zangu. Amosi anapoitwa kwenye hii kazi ya unabii, nabii ni daraja kati ya Mungu na watu wake. Kazi ya nabii ni daraja, ni daraja tu kati ya Mungu na watu wake. Nabii huyu. Lakini ili awe daraja, kuna mambo ya msingi mawili. Naomba leo usiyasahau. Mambo ya msingi mawili ambayo mimi na wewe kwenye ubatizo wetu ndugu zangu tuliitwa na kutumwa kwenye ubatizo. Na ndio maana kwenye ubatizo uliambiwa kuanzia sasa wewe unashiriki ule ukuhani wa Kristo, unabii wa Kristo na ufalme wa Kristo baada tu ya ubatizo wako. Kwa sababu gani? Sasa umeitwa kutoka kwenye maisha ya kawaida, sasa unatumwa kama Mkristo. Sasa kuwekwa wakfu, unatengwa, ndio maana ukapakwa mafuta ya krisma kwenye paji la uso. Kuwekwa wakfu, ukatengwa kabisa. Mambo ya msingi mawili ni yapi ambayo yanaendana na ufuasi? Anayeitwa, ukweli ni kwamba lazima atoke kwenye maisha fulani, kuna kitu anakiacha. Mtu yoyote anayeitwa, sifa yake, kuna kitu anakiacha. Nikikuita hapo ulipokaa nikakwambia njoo hapa niliposimama, kuna kitu utakiacha hapo. Cha kwanza ni hicho kitu ulichokalia. Mwingine labda kina mama mna pochi utaiweka, nimeitwa na padri, utakimbia. Umeona, utaweka pochi, utaangalia hapa na hicho kikoi labda utaacha, utakuja sasa. Kumbe unapoitwa, kitu cha kwanza kinachotokea ni kwamba ili uweze kujiongea kule ulipoitwa, kuna kitu unachokiacha. Sio kama tuko pamoja. Angalia, wewe uliyekuja Semezana, umetoka parokia mbalimbali kabisa. Tuwachukulie kwa mfano wenzetu waliotokea Ilboru kule juu kabisa. Ili waweze kuja kwenye Semezana Njiro Corona, ilibidi aamke nyumbani, aache nyumba yake, aanze kuja. Kadri alivyokuwa anaelekea kukaribia corona, ndivyo alivyoiacha nyumba yake. Uongo kweli? Sasa maisha yetu ya ufuasi, ili uweze kufuatana na Kristo, kumfuasa Kristo, kuna kitu lazima uache nyuma. Ndio maana maisha ya Mkristo yana mambo mawili ya msingi, maisha ya ufuasi yana mambo mawili ya msingi. Kwa ubatizo wako umefanywa kuwa nabii. Ili uweze kuwa nabii, kuna maisha lazima uyaache. Lakini ukishaacha sasa, lazima kuna maisha uambatane nayo. Mambo mawili ya msingi. Waingereza wanasema vizuri, the journey towards something, the journey away from something. The journey towards something is the journey away from something. Ukitaka kuelekea kwenye kitu fulani, safari ya kuelekea kitu fulani ni safari ya kuacha kitu fulani. Sasa wewe ulivyoamua ndugu yangu kuwa Mkristo, kuna vitu ambavyo haviendani na Ukristo, lazima uviache. Uongo kweli? Ulivyoamua kuwa mama, kuna vitu ambavyo haviendani na mama, lazima uviache. Ulivyoamua kuwa baba, kuna vitu ambavyo haviendani na baba, lazima uviache. Ulivyoamua kuwa mwanakwaya kwa mfano, kuna vitu haviendani na kuwa mwanakwaya, lazima uviache. Nilivyoamua kuwa padri, kuna vitu haviendani na upadri, lazima niviache. Ulivyoamua kuwa mtawa wa kike na wa kiume, kuna vitu tena haviendani na utawa, lazima ufanyaje? Uviache. Maisha yoyote ya ufuasi yanahitaji kuna kitu nyuma ukiache ili uweze kuambatana. Ndio maana uwaga nikiwa nawafundisha wanandoa, uwaga sisahau kuambia haya maneno mawili, kuacha na kuambatana, ambayo aliambiwa Adamu, utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mkeo. Sasa kabla ya kuambatana lazima uache. Shida kubwa kwenye ndoa sasa hivi ni mtu anaambatana na mkewe bila kuacha vitu fulani. Shida inaanzia hapo ndugu zangu.
Na dunia inatutengenezea kana kwamba unaweza ukawa na maisha fulani ya ufuasi bila kuacha maisha fulani. Haiwezekani. Yesu anawapa masharti mitume wake, anavyowatuma hawa watu, anawatuma wawili wawili, lakini anawaambia kuna vitu vya kuchukua, kuna vitu viache. Kuna hiki usibebe kabisa, hiki beba kimoja, hiki. Kwa sababu gani? Maisha yote ya ufuasi yana masharti yake, yana gharama zake. Kuna vitu lazima uviache. Ukishindwa kuacha huwezi kuambatana. Nenda leo kachunguze shida ambazo zinatutokea katika maisha yetu ya ufuasi kama Mkristo. Ni pale ambapo kuna maisha yetu ya zamani tunataka tuambatane nayo. Huyu Amosi anatufundisha kitu cha msingi sana kwamba ameitwa kutoka kwenye kuchunga tu kondoo, kutoka kwenye kutunza miti, lakini ilibidi aache hiyo kazi sasa ili aambatane. Ilibidi aache ili aambatane. Ingekuwa ngumu kwake kuendelea na maisha yake ya zamani akati bado anataka kufanya kazi mpya anayopewa. Anapewa jukumu jipya, ndugu zangu. Anapewa jukumu jipya. Na ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 5 kuanzia ya kwanza mpaka ya 3 anakuambia vizuri, kwani yoyote anaitwa kutoka kwa watu. Yaani unatoka kwa watu, unaitwa kwa ajili ya hao watu, kwa mambo yanayomhusu Mungu. Ndio maana ukienda kwenye misa ya upadrisho utaona, au ukienda kwenye nadhiri, wanaanza kwanza kwa kukuweka ukae pamoja na wale watu. Alafu utaitwa kutoka kwa wale watu, utasema nipo, alafu ndio utajongea mbele. Unaanza kuacha wale watu uje. Maisha yote yako hivi. Ndugu yangu wewe bana, ulikuwa na historia yako kweli, lakini sasa umeamua kuingia kwenye ndoa takatifu, kuna maisha unayaacha. Unakuja. Ndugu yangu wewe leo umeamua kujiajiri, umekuwa mfanyabiashara. Kuna maisha yaendani na mfanyabiashara, lazima uyaache. Nawafundisha vijana wangu, nikikaga na vijana nawafundisha, naambia vijana, tuko kwenye Tanzania ambayo kijana atakulilia pati, niwekee mikono. Niwekee mikono. Nimemaliza chuo, ajira ni kazi, niwekee mikono padri. Utamwombea kweli, atapata kazi. Lakini akipata kazi, kuna maisha ambayo hayaendani na mwajiriwa, anataka aendelee kuyaishi. Umeshapata kazi, umeshaajiriwa. Kuna maisha hayaendani na mtu ambaye ameajiriwa, bado anataka kuyakumbatia. Baada ya muda, father niombee kule kazini imeanza kuwa shida, nimeshaekwa vikao 10 sasa. Kwa nini? Ukimchunguza huyu mtu alikuwa anaishi tena kama bado hajaajiriwa. Ndio anasema bana, Mtanzania mpe kazi, lakini baada ya muda hataki tena ile kazi, ila anataka kuonekana yuko kazini. Hapo vipi? Tafute tu kazi yote jamani, maisha yamekuwa magumu, tafute kazi yote. Akipata, we sitaki tena kufanya kazi, ila nibaki kwa kazini na mshahara nipewe. Kwa sababu gani? Mwanadamu kwenye ufuasi wowote hataki gharama ya kuacha. Gharama ya kuacha vitu visivyoendana. Kuwa nabii ni jambo moja, Mungu anapokuteua, lakini kukubali, ndugu zangu, lazima tupambane na haya mambo mawili. Na ndio maana tuko kwenye adhimisho la misa takatifu, kuzidi kumuomba huyu Kristo atujalie, atusaidie sisi sasa tuweze kuwa wachungaji kwanza kabisa kwa roho zetu, kwa kuamua wenyewe kuacha ili tuweze kuambatana. Tuache yale yote ambayo hayaendani na Ukristo wetu, tuweze kuambatana.